Naam, taarifa ambazo tuko nazo wakati huu hapa Uhondo TV ni taarifa kuhusiana na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana LAZARO NYALANDU ambaye pia amewekwa mgombea katika jimbo hilo na safari hii jimbo halijaweza kuwa mikononi mwake tena. LAZARO NYALANDU aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Singida Kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na waziri wa Maliasili na Utalii katika serikali ya awamu ya nne amezuiwa kutoka nchini kupitia mpaka wa Namanga huko jijini Arusha baada ya kushindwa kuwa na nyaraka muhimu. Mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe amethibitisha leo Novemba 9, 2020 kuhusiana na taarifa hiyo ya kuweza kuzuiwa kwa LAZARO NYALANDU. Alikuwa anataka kwenda wapi? Taarifa hiyo haijaweza kueleza zaidi kuhusiana na wapi alikuwa anataka kwenda, lakini Namanga ni mpaka ambao unatenganisha Tanzania pamoja na Kenya. Pengine anataka kukimbilia Kenya, hatujui. Taarifa hiyo imeweza kusema hivyo. Kwa taarifa zaidi tutaendelea kujuza na kupa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kuhusiana na taarifa hiyo, lakini taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zinajiri. Mimi ni Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zimejiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Endelea kuwa karibu nasi pale ambapo utakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri na updates tofauti tofauti kutoka katika kanda tofauti tofauti, iwe siasa, michezo pamoja na burudani. Lakini pia unayo platform ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tucheki kwa @UhondoTV. Asante, hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine zaidi.